Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Juma Mwambusi aanza kwa kishindo Yanga. Juma Mwambusi aanza kwa kishindo Yanga. Kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi ameanza kwa spidi ya aina yake katika kikosi hicho, akiwapa program maalum ya kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, ikiwa ni maalum kwa ajili ya kujenga utimamu wa mwili. Kocha huyo ameweka program hizo kwa mastaa wake ambazo alianza kuzifanyia kazi tangu Jumatatu ya wiki hii, ikiwa ni baada ya kuona mapungufu ndani ya kikosi hicho. Mwambusi alikabidhiwa mikoba ya kuinoa Yanga kwa mara nyingine baada ya uongozi wa timu hiyo kumvunjia mkataba aliyekuwa kocha mkuu wake Cedric Kaze raia wa Burundi. Kwa siku hizi program ambayo tunaifanya ni kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kisha Ijumaa tutafanya mara moja. Programu hii imelenga kurejesha utimamu wa mwili kwa wachezaji, lakini pia kujenga uwezo wa pamoja kama timu kutokana na mapungufu ambayo yalionekana kwenye kikosi. Tunajiandaa kupambana na yeyote yule atakayekuja mbele yetu, kwani siku zote kocha anapoandaa timu huwa hatutizami timu moja tu. Natoa mazoezi ili ligi inapoanza tuwe na uhakika wa kupata pointi 3 mbele ya yeyote. Hadi sasa nina imani kubwa endapo tutapata muda mrefu huu wa kuwa pamoja, hakika tutakuwa na nafasi kubwa katika kufanya vizuri kwenye mzunguko ujao, alisema Mwambusi wakati akiongea na Sport Extra. Unazungumziaje Mwambusi kwa sasa kuwa kocha mkuu wa Yanga mpaka pale msimu utakapomalizika na Yanga kuendelea na kocha mpya ambaye ataanza katika msimu ujao, msimu wa 2021 2022? Na unauzungumziaje uwezo wa kocha Juma Mwambusi? Na kama unaipenda Yanga hakikisha umeandika kwenye upande wa comment, I mean comment section kwamba naipenda Yanga kwa asilimia 100 au kwa asilimia kadhaa. Na unaizungumziaje ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa? Kwa sasa ligi ikiwa imepumzika kidogo kwa ajili ya mechi za kimataifa, na baada ya hapo kuanzia mwezi wa 4 tutaona ligi ikiendelea na timu zikicheza huku na kule, huku tukielekea ukingoni mwa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.